Mtazamaji, mimi nimekuja darasani kujifunza pamoja na wenzangu ni jinsi gani tunaweza kutangaza utalii wetu wa kitamaduni.
Bodi ya Utalii ni taasisi inayojihusisha na utangazaji wa utalii, na pia tuna programu yetu ya utalii wa utamaduni na tuna ofisi ambayo inaratibu utalii wa utamaduni hapa Arusha. Katika utafiti tunadili sana na utafiti wa masoko ya utalii na namna ya kuendeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika jamii. Kwa yule ambaye anaona kuna fursa za kuendeleza katika eneo analotokea, anaweza kuja kwetu sisi na sisi tukaenda pamoja, tukaenda kutembelea eneo, tukaona vivutio, tukaainisha ni shughuli gani ambazo anaweza kuzifanya kutokana na umuhimu wa eneo alilopo. Kwa hiyo watu wengi tumekuwa tukifanya nao kazi, especially kama ni vikundi, mtu mmoja mmoja, tunakuwa tunawapa mafunzo maalum ya kuwajengea uwezo wa kuweza kuendeleza shughuli mbalimbali za utalii wa utamaduni, tunaziita tourism packages.
Make it attention grabbing, so make sure you use high quality images and bright colors, and make it unique. We were doing a training on Canva, which is an online graphic design tool for marketing.
Basically, the goal is for the trainees to be able to create sort of graphic design materials like posters, brochures, Facebook posts, so they can use that to market themselves online. And basically, the ultimate goal is for them to gain more customers and tourists to come to their CTEs.
If you want to create any documents, like for example letters, if you are blogging or creating books, if you have any infographics.
Tumekuja Arusha kwa ajili ya mafunzo ambayo yameandaliwa na Bodi ya Utalii Tanzania. Wanatufundisha jinsi ya kufanya marketing, kutengeneza vipeperushi na pia jinsi ya kubrand programu zetu ili kuweza kushindana kwenye soko la kimataifa.
Mtazamaji, bado tunaendelea kujifunza mambo mengi katika semina hii yetu ya leo, na Levina anatuonyesha kwa vitendo ni jinsi gani utalii wa kitamaduni unavyofanyika katika mji wa Mto wa Mbu.
Here in Mto wa Mbu we grow more than 30 variety species of banana. Those banana are be categorized in four groups. We have banana for cooking, banana for beer, banana for soup, and banana for fruits as well. Ndizi zimegawanyika kwenye makundi tofauti, hata pia ukuaji wake unakuwa zimetofautiana. Tuna ndizi ambazo zipo tunazilima kwa ajili ya matunda, na pia tuna hii ndizi ambayo ni special ambayo ni ndizi nyekundu. Pia imekuwa moja ya kivutio kwa sababu katika Afrika yetu Mto wa Mbu pia ni mojawapo ya sehemu ambayo tunalima ndizi nyekundu. The banana is cash crop of Mto wa Mbu village because no season of banana. Every day people they harvest banana and every day they plant.
Years ago, people they were used to cook inside, but because of the smoke, as I told you, people they just come and discover that they are all suffering from the lungs and chests. So nowadays, people they are used to cook outside. This locked toilet and bathroom, we used to call them local because it's not a permanent, it's a temporary. So when it gets full, we just bury it, and then you go somewhere else, you dig another pit. Then later on, you may use the same place.
Mtazamaji, nimepata fursa ya kuongea na wanasemina, wao wanajihusisha na nini kwenye swala zima la utalii, na katika semina hii wamejifunza nini?
Mimi najihusisha sana na mambo ya utalii wa kitamaduni, vikiwepo vyakula vya asili. Tunaunganisha kilimo na mambo ya utalii, yani agrotourism. Lakini pia tuna programu humo kwenye kilimo ya kuchuma matunda, na mtu akichuma matunda yale anaondoka nayo kama zawadi yake.
Ninajishughulisha na utalii wa utamaduni katika msitu wa Pugu uliopo Kisarawe, mkoa wa Pwani. Kwa kweli masomo yalikuwa mazuri, mara nyingi tulikuwa tunatumia pesa nyingi kulipa watu wa graphic designers. Lakini sasa kwa leo tumeweza kujua kwamba tunaweza kutengeneza sisi wenyewe kulingana kwamba sisi ni tunaanza.
Kwa hiyo saa nyingine unakuwa huna pesa ya kutosha kumlipa graphic designer.
Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tumejifunza hiki kitu ni kwamba tunaweza tukafanya wenyewe, na unapofanya wewe mwenyewe kitu unakuwa unakifanya kwa ubora zaidi na kwa jinsi unavyotaka wewe.
TTB ni mchango mkubwa sana, tofauti ambavyo watu wengine wanavyozoea, labda kwamba taasisi za kiserikali hazitoi ushirikiano au hazifanyi kazi vizuri. Sio kweli. Ondoa hiyo kasumba, jaribu.
Mara nyingi vijana hawajiamini wao wenyewe kwa wenyewe, na fursa sio kwamba hazipo, fursa zipo, ila tumejengewa, tuseme tunaweza tukasema tumejengewa kutokana na mfumo wetu wa elimu kwamba mtu anaposoma kitu fulani anategemea aende akaajiriwe. Kwa hiyo vijana wao wanatakiwa kuamka na wao wanatambua kwamba ni vitu gani ambavyo wanatakiwa kufanya, na dunia inabadilika. Kama inabadilika pia wazione fursa. Nawaambia vijana kwamba wao wabunifu cha kwanza, wao wavumilivu, kwa sababu changamoto zipo. Unapoona fursa pia kuna changamoto, inahitaji uvumilivu na kujitoa.
Fursa za utalii wa utamaduni ni nyingi sana, ukizingatia nchi yetu ni kubwa sana na kuna utajiri mkubwa wa makabila zaidi ya 120 ambao utamaduni huu ni tofauti sehemu mbalimbali. Kwa hiyo bado fursa zipo, ni wao tu waendelee kuchangamkia hizi fursa ili kuweza kuziendeleza, na sisi kama Bodi ya Utalii kupitia utalii wa utamaduni tunawakaribisha sana kuendeleza mawazo yao na kuwasaidia pale wanapokwama. Utaratibu hakuna kulipia, maana sisi tunafanya chini ya ofisi ya serikali. Kwa hiyo mtu ni yeye mwenyewe kuwa tayari kutaka kuanzisha kitu na awe na muda na awe pia na ile willing tunaita.
Sisi bado tunaendelea kujifunza mambo mengi sana yanayohusu utalii wa kitamaduni kama tulivyoona na kusikia. Na Levina yuko Mto wa Mbu anaonyesha kwa vitendo ni jinsi gani utalii wa kitamaduni unavyofanyika.
Kijiji chetu kina makabila zaidi ya 120. Walikuja na tamaduni zao. Na Wachaga pia ni moja ya kabila ambalo lilikuja na tamaduni zao hapa katika kijiji chetu. Na moja ya tamaduni zao ni kutengeneza pombe asili aina ya mbege. Maandalizi haya yanaanzia shambani. Na ndizi ambayo inatumika kutengeneza mbege hii ni ndizi moja ya tofauti sana. Hauwezi itumia kwa chakula, hauwezi kuitumia kama matunda, kwa sababu ina sukari nyingi sana na ina gesi nyingi sana. Lazima uchukue muda mrefu kuchemsha ili uweze kupunguza ile sukari na maji kwa ajili ya ule mvuke ambao utatoka pale kwa ule muda mrefu wa uchemshaji. Ule mvuke unapotoka unasaidia kupunguza sukari na gesi. Na tunaanza kuichemsha ikiwa nyeupe, lakini kutokana na ule muda mrefu wa uchemshaji ndizi inabadilika rangi na kuwa kama nyekundu.
This is the one of the very unique banana, which we only use for making beer. 60 kilograms.
Mtazamaji, hapa tunapika mbege.
Wageni wanaokuja kutembelea hifadhi ya Ziwa Manyara wanaweza akawa na nusu siku ya kwa ajili ya kufanya hizi shughuli za utalii wa kiutamaduni, and then baada ya hapo jioni wakapata muda wa kuingia hifadhini. Ni sehemu pekee ambayo mgeni anaweza akapata fursa ya kufanya utalii wa kiutamaduni ambao unahusisha binadamu, na vile vile kwa muda mwingine, kwa baada ya muda mwingine akafanya utalii wa wanyama, utalii wa mbugani, kwenda kuangalia wanyama. Kwa hiyo utakuta mgeni amepata vitu viwili kwa mara moja.
Nowadays, we call it a social beer because a mug like this one may go to around 10 or 15 people. So that's why we call it a social beer. While we drink, we used to blow at the top. Are you ready to discover the taste? Sure? Okay. Cheers.
Maisha marefu.
Karibu mtazamaji, tunadumisha utamaduni na utalii wetu. Karibu.
We've been in Africa for 2.5 weeks now. We started in Uganda, and then we went to Rwanda, and then Kenya, and now Tanzania. Amazing. Yeah, I love it here. It's really great. The landscape's just beautiful. People are so nice. It's awesome. Really like it here. It's not at all what I thought it was going to be at all. It's the exact opposite. It's awesome. Really like it. I like seeing the real Tanzania, the real people, not just something staged. So it's great to see. And then the local village and stuff. And then when we passed through the football field, that was so many people just jumping, cheering. It was really cool. Really liked it. When I get back home, I'm going to definitely tell them like it's not what I thought it was. So what we see back in North America is Tanzania isn't what it is. It's so lush and green. All we see is Serengeti and the plains and stuff, but you got beautiful mountains and just full of color and vibrant. It's great. Really liked it. Yeah. Definitely recommend everybody come here. Absolutely.
Mimi naitwa Constantine John Kanyasu, ni mbunge wa jimbo la Geita mjini na naibu waziri wa maliasili na utalii. Ninapenda kuwahamasisha Watanzania kuangalia kipindi cha Utalii Popote ambacho kinarushwa na televisheni yetu ya taifa ya TBC.
Dr. Gulamu, Mtanzania mwenye mahaba na wanyama, leo anaizungumziaje familia yake?
Familia kwa hasa kwa sasa hivi wamenizoea kama huwa naenda kila baada ya wiki 6, kama naenda kucheza na mila ya paka ambayo naongelea simba, chui, duma. Kwa watoto hawana tatizo, hawana shaka yoyote, ila tatizo inakuja na mama ambayo naviona mimi ananipa ruksa, lakini kwa moyo yake yote hajajitolea. Baada ya kupata ajali na simba nilipokuja kung'atwa, baada ya kupata ajali na chui pia, hayuko tayari kwa hasa, hayuko radhi kunipa, yani mia kwa mia anipe ruksa nenda. Ni mimi mwenyewe tu nasisitiza kwenda, na sio kama ninamuomba ruksa kama naenda, ila namwambia kama naenda. Duma ni mpole sana, na kwa sipati raha sana kucheza naye. Hata porini, duma akiwa ameshawinda mnyama, inabidi aanze kula haraka na kuwaita watoto wake kwa haraka waanze kula kabla hata hawa ndege tai. Tai pia wakija washashuka pale wako kwenye ardhi, inabidi duma asarende ile nyama na akimbie, aondoke. Ndo alivyokuwa mpole. Chui ni sio mnyama wa kumchezea, ndio maana utamwona chui yuko kwenye Big Five wakati duma hayuko kwenye Big Five. Duma ukimlinganisha na chui, utamwona duma ni mnyama pekee mwenye kifua kikubwa sana, uso wake ni mdogo, madoa alizokuwa nazo mwilini ni za doti doti tu, na haya doti haiko usoni. Kwa nini duma amewekewa ile alama nyeusi, yani kutoka kwenye jicho mpaka mdomo? Ni kwa sababu duma anawinda wakati wa asubuhi, kuna mwangaza mkubwa sana. Kwa ajili ya kupunguza ile mwangaza, Mungu amemwekea lile doa nyeusi ili mwangaza mwingi linakuwa limekuwa absorbed na lile line nyeusi, wakati anaweza akaangalia mbali.
Then my wife is going to shout, he said, then you want me to kiss you like the giraffe thing.
Kwa nini ikawa kama ana kifua kikubwa wakati uso wake ni mdogo sana? Duma ni mnyama mmoja ambayo anakimbia kwa kasi sana, ni fastest mammal duniani. Anakimbia, huenda anaweza kafika kwenye spidi ya kilomita 110 kwenye sekunde 4 ama 5, ambayo hata hakuna gari yoyote, sports car yoyote ambayo sasa hivi liko limefikia kwa spidi hiyo. Kwenye sekunde 5 ishafika kwenye spidi ya kilomita 120. Hapa unaweza ukamwangalia kama Mungu alivyokuwa. Sisi tumeshindwa kumtambua Mungu kwa hasa kwa kazi zake, lakini hapa hata Mungu anamwangalia mnyama huyu pia. Kitu alichofanya kwa ajili ya gari kukimbia haraka, inabidi lazima utumie petroli kwa wingi. Wakati ukilinganisha hivyo hivyo na mnyama huyu duma, naye anahitaji oxygen kwa wingi ili awe na spidi ya kukimbia. Kwa hivyo oxygen iingie kwa wingi, Mungu amemwekea tundu mbili kubwa mdomoni, ambayo sisi wenyewe tukiangalia, tukifungua mdomo wetu na kuangalia kwenye kioo, tunaona liko tundu letu ni ndogo sana, wakati ya kwao ni kama shimo hivi. Kwa hivyo yani ile oxygen inavyoingia inaingia kwa kasi sana, kwa hivyo ana kifua kikubwa.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, leo tumepita kwenye mazingira tofauti tofauti na tumefika hapa kwenye sanaa hii. Tumeona vinyago, wageni wamefurahi, wengine tumejaribu kufanya kitu. Hii yote ni Utalii Popote. Huu ni mti wa aina gani kaka?
Huu mti ni mpingu.
Mpingu.
Na
Na mpingu kazi yake kubwa ni nini?
kazi kubwa ya mpingu ni kutengeneza sanaa za aina mbalimbali.
Naona mfano wenyewe wa sanaa ni kama hii. Hii sanaa tunayoitengeneza hapa sasa hivi ni sanaa aina gani na ina maana gani?
Yeah. Yeah. Hii sanaa tunatengeneza hapa ni sanaa ya ujamaa. Ujamaa, hii sanaa ilianzishwa kipindi cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipounda vijiji vya ujamaa. Sasa Makonde walipokuja Tanzania kutoka Mozambiki, tukapata idea hao wazee wetu wakaanza kutengeneza sanaa hii inayoashiria makabila tofauti tofauti yaishio Tanzania kwa kuwa yanaishi kwa amani na utulivu pasipo matatizo. Nasi tukaamua kutengeneza kwenye sanaa kama hii kama kumbukumbu, na kwenye noti ya shilingi 2000 ile ya zamani ipo hii picha iliwekwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa.
You see? From one piece of wood.
Nzuri sana.
So, okay. This is called the Ujamaa. Can you say Ujamaa? Yeah, Ujamaa is the word which was introduced by our first president, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, in 1977, so that we can use Ujamaa just to live together and peaceful.
Hii pisi hata ukiifukia chini ikae miaka 200.
Haiozi.
Tena ikiwa sehemu ya maji ni zaidi, inazidi kuwa mpya.
Nzuri.
Haiwezi oza, haiwezi athiriwa na mdudu aina yoyote. Sawa. Kwa hiyo katika uhifadhi ina maana huu mti ni muhimu sana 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 katika nchi yetu ya Tanzania. Na sisi tunauheshimu sana huu mti kwa kuwa tunatoa sanaa za aina mbalimbali na hata wageni wanapenda sana.
Mtazamaji, hichi ndo kisiki cha mpingu. Ni kizito kuliko unavyofikiria.
Apart from the ebony, also they're making carvings from different kind of wood. See? This is not ebony. This is rosy wood. Apart from the rosy wood, also they make from tiki wood. This is tiki. We grow tiki around because they need water, and it's the soft wood for making carvings and furniture. Can you say Makonde?
Makonde.
Yeah, Makonde is the tribe. Originally, they're from Mozambique, and they ran from their country in 1975, caused by the civil war, and engaged into southern part of Tanzania, Mtwara region, like refugees, and some they walk up to the northern side, and they still keep their culture by making woody carving. In our village, it's like the corridor, the place where the animal, they can migrate from Lake Manyara National Park to the other park, like Tarangire and Ngorongoro as well. So sometimes we have elephant passing here. We have a lot of baboon. When they see baboons are coming and steal banana, they carve them. They carve it also according to the structure of wood. If the wood look like snake, they carve a snake. You see, this is the structure of wood. The wood was like this, and they make the old Maasai. They carve it also according to what they dream. When they sleep in the night, when they dream anything, they carve it. Everything which they carve here have got meaning. For instance, when you look around, you can see they carve a lot of Maasai because Maasai, they are unique. Did you know that Maasai, they are polygamy? Which means they marry more than one wife according to the numbers of cow. Like this is one man with several wives.
Mtazamaji, kipindi cha Utalii Popote bado kipo hewani na tunaendelea kuvinjari hapa na pale hapa Mto wa Mbu, na hatimaye tumefika kwenye eneo hili ambalo wanafanya sanaa ya uchongaji na vijana wanajiingizia kipato na kusaidia familia zao kutokana na sanaa hii ambayo ina mahusiano makubwa sana na utalii. Kupata vitu vizuri kama hivi, fanya utalii, ufurahie fahari ya nchi yako.
Mtazamaji, Dr. Gulam anaendelea na simulizi ya mnyama duma.
Meno zake zimekuwa ndogo, kwa sababu angekuwa amewekewa meno kubwa kama za simba, ilikuwa uso lake naye litakuwa likubwa. Sasa atakuwa na uzito mkubwa, atashindwa hata kukimbia na uzito yote hii. Kwa hivyo akawekewa meno zikawa ndogo, tundu likawa kubwa, hewa inaingia kwa kasi, kifua likawa likubwa. Na pamoja na hayo, wakati anapokimbia Anapomkimbilia mnyama, zile turns ama twist anazofanya, yale yote mwili yake imekuwa balance na mkia. Ni mkia ambayo ina balance mwili yake yote. Alafu huyu ni mnyama mmoja ambayo kucha zake nusu kucha linakaa nje, ni kama sprinters wale ambao wanakimbia sprint za mita 100 mpaka 200, wanavaa zile spiked shoes, yale michoma, ili ambayo kuwapa ile grip wanapokimbia. Kwa hivi duma ukimwangalia kwenye mguu wake kwa chini zina laini mbili hivi ambazo ni kama thread za tairi. Tumechukua waya moja hivi, tumefunga plastiki. Ile waya imeunganishwa na mota na inaenda kwenye spidi ya kilomita 120. Kwa hivi baada ya kuwasha ile mashine, ile waya ilivyotembea na ile plastiki, yule mnyama alivyokuwa pale duma akaanza kuikimbilia. Kuikimbilia pale tunaweka kitu kama ambayo ni speed sensor ambayo ina catch up speed ambayo inaenda. Kwa hivyo tukaona kama anaenda anakimbia kwa kilomita 110 maximum yake, na kuna wakati inapofika unaona miguu zake zote nne ziko hewani, miguu mbili za nyuma karibu zinagusa mbili za mbele. Kwa hivyo ile spine yake ilivyokuwa flexible, hamna mnyama mwingine alikuwa na flexible spine kama ya kwake. Na pamoja na haya, duma hawezi akakimbia zaidi ya mita 800 bila kusimama, kwa sababu anapoanza kukimbia joto yake ya mwili ambayo lilikuwa kwenye 35.7 inapanda mpaka 41.2. Akiendelea kukimbia zaidi ya hapa ata collapse, kwa sababu ile joto inakuwa imeshapanda kichwani, anapata brain hemorrhage na atakufa. Kwa hivi kama amemkimbilia mnyama baada ya mita haya 800, kama imeshindikana kumkamata mnyama, inabidi atulie, na itamchukua nusu saa mzima joto ya mwili lishuke. Duma anapokimbia, anapoanza kumkimbilia mnyama, ana maintain ile speed ya 110 kwa mita 800 yote, hapunguzi.
Dr. Gulam, unapocheza na hawa wanyama sasa unapata faraja gani?
Okay, kitu muhimu sana. Okay, napokuwa na mnyama najisahau hali yote ya dunia, najisahau kabisa, ila najiangalia kama nimekaa vizuri na nitakuwa nimeomba kwa Mungu kama anirejeshe salama. Lakini kitu ambacho nitachopenda napokuwa na mnyama, wakati napotoka kule, angalau aniwekee alama moja kwenye mwili wangu, anikaruze, najua okay, ninakuwa nimejihisi vizuri kwa sababu ashanikuruza, na kila nikiona ile alama najisikia vizuri, lile tukio linakuwa limerejea. Kwa hivi kila mara linakuwa pale, najihisi ni kama nimeandika mtihani moja na nimefaulu kwa raha nayopata mimi.
Kuna faida mbalimbali ambazo zinatokana na shughuli za utalii wa kiutamaduni. Faida mojawapo ni vikundi vya kina mama. Tuna vikundi zaidi ya 7 vya kina mama ambao wanajishughulisha na shughuli za kutengeneza vyakula vya kienyeji kwa ajili ya watalii wetu wanaokuja huku.
Mimi najishughulisha na kupika vyakula vya kienyeji kwa ajili ya wageni. Kwa kweli nilivyopokea kwa haraka haraka nilifikiri labda vyakula kama vya mahoteli. Nikawa na wasiwasi kwamba sijasomea hoteli. Kwa hiyo alivyoniambia kwamba ni vyakula vya kwetu vya asili, kaona basi mama kanifundisha taweza.
Are you all set? Yeah. Good. So guys, you are warmly welcome.
What we have on top of this table is your lunch today. And these pots present step food of the different tribes who are living here. And some of the pots present a very special food which we normally use while we have very special occasions.
Utalii kwa kweli una faida kwa sababu vijana wetu wengi wamejiingiza kwenye utalii, wanafaidika. Kuna wanaouza shanga, vitenge. Sisi wamama, sio mimi peke yangu nafanya hivyo, nawachukua wamama pia kwa ajili ya kunisaidia. Kwa hiyo wanategemea sana shughuli hii.
Right here we have makande. Can you say makande? Makande. Makande is a step food of the one of the tribe which is known as the Pare tribes. Makande is a mixation of corn and beans. And here, lastly, we have soya beans. All by all, I can say enjoy your meal.
Thank you.
Utalii umeninufaisha mimi binafsi pia na jamii kwa ujumla, kwa maana ya kwamba nimepata elimu pia nimepata na kazi kutokana na utalii.
Kipato kimeongezeka kutoka chini ya shilingi milioni 1 mpaka kufikia zaidi ya shilingi milioni 200 kwa mwaka. Kwa hiyo utakuta ni kipato kikubwa na ni kipato ambacho kinakuwa na mnyororo mkubwa wa thamani kwa ndani ya jamii nzima ya Mto wa Mbu.
Mtazamaji, ni matumaini yetu umejifunza mambo mengi sana kuhusu ni jinsi gani ya kuanzisha utalii wa kitamaduni na ni jinsi gani ya kupata elimu kupitia chombo cha taifa cha masuala ya utalii au Bodi ya Utalii ya Taifa TTB, Tanzania Tourist Board. Kufikia hapo, kipindi cha Utalii Popote hatuna la ziada. Tukushukuru kwa kutenga muda wako na kuangalia kipindi hiki cha Utalii Popote.
Mimi naitwa Constantine John Kanyasu, ni mbunge wa jimbo la Geita mjini na naibu waziri wa maliasili na utalii. Ninapenda kuwahamasisha Watanzania kuangalia kipindi cha Utalii Popote ambacho kinarushwa na televisheni yetu ya taifa ya TBC. Utalii Popote, fahari ya nchi yetu.
Nakupenda Tanzania. Utalii wa ndani nchini Tanzania, walimwengu wote kila